Kuheshimu, hakuna mwingine
Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu,
na kuinua.
nakuinua na kuabudu. Umetukuka.
Umetukuka,
Ora Baba Shadaraba, twakuheshimu Baba,
hakuna mwingine
kama wewe,
wewe Mungu
wewe Baba yangu,
na kuinua na kuabudu.
nakuinua
Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu,
umetukuka, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu,
na kuinua
nakuinua na kuabudu. Basi nawasalimu tena jioni ya leo, mchana wa leo, ujumbe wetu, wacha kumnyonyesha mtoto aliyekufa. Wacha kumnyonyesha mtoto aliyekufa. Oh, ribashadakana Masai. Asante Mungu kwa sababu ya ujumbe huu. Hakuna faida kumnyonyesha aliyekufa. Oh, ribashatakana Masai. Katusaidie tukapate ufahamu na ufunuo katika mafundisho haya alasiri ya leo. Ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Haleluya. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari ni wa 16. Tuteremke hapo chini. Oh, rabashata. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu umbavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi, nilimnyonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Hori ya shaka ya. Ujumbe watoka katika mstari wa 21. Wacha kumnyonyesha mtoto aliyekufa. Kama vile Biblia imetiririka, hawa ni wanawake wawili, na kwa hakika wamejitambua ni makahaba, na walikuwa wanakaa katika nyumba moja, na wote wawili walikuwa wajawazito, na ikafika wakati wa kujifungua, na mmoja wao akajifungua. Baadaye muda usio mrefu sana, yule mwingine akajifungua pia, na wakaendelea kukaa katika mule chumbani. Hakukuwa na mtu mwingine ila tu wao wawili. Lakini usiku moja jambo likatokea.
Mmoja aliyezaa baadaye akazidishiwa na usingizi, akalalia mtoto wake, akakosa hewa, mtoto akafa. Lakini katika ile hali ya usiku akaamka, naye mwingine alikuwa amelala pia 444, akaondoa mtoto wa yule mwingine alikuwa hai, akamuondoa kifuani, akaweka yule alikuwa mfu katika kifua cha yule mwingine, na akaondoka akarudi pahali pake na mtoto aliye hai. Wakati aliamka akasema, hey, ole wangu, huyu si mtoto wangu, huyu si wangu. Na hapo ndipo kesi imeamkia, wakapelekana kwa mfalme. Nataka niongee na mtu. Kuna watu wamebadilishiwa hatima zao, their destinies have been exchanged. Kuna watu afya zao zimebadilishiwa. Amekuwa na afya nzuri kimaisha, ametoka mbinguni with full package of good health, lakini katika maisha, kuzaliwa, kubebwa katika tumbo wa mama, kutoka kuzaliwa, katika kutembea, shule ya chekechea, katika shule ya msingi, shule ya upili, katika middle level college, university, hapo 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 katika maisha na kuendelea, akabadilishiwa kitu katika maisha yake, kile ambacho ananyonyesha, kile ambacho anatunza, kile ambacho anaangalia kama ni chake anaombea, kile ambacho anapulizia hakika si chake. Nataka kuongea na mtu kama yule, kwa sababu hakuna haja ya kunyonyesha mtoto asiye wako, hakuna haja kukaa na kipawa ambacho si chako, hakuna haja ya kukaa na afya ambayo si yako. Wewe uko na afya nzuri, umetoka mbinguni with full package, ya kwamba wewe umeponywa, umebarikiwa na Mungu, huna magonjwa, lakini kila mara uko hosi umetoka, kila mara umekamatwa kwa sababu hukulipa nyumba ya watu, kisirani nini. Lakini lazima siku ya leo tukapokee kile ambacho ni chetu. Ikiwa kuna mtu kama huyu, inua mkono wako, sema yes. Kwa sababu sema yes. Oh, makasata kana mayanda rabayanta rabayanta. Mstari wa 21. Nilipoondoka asubuhi, nilimnyonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Haleluya! Lazima mtu atazame kipawa chake, aangalie, afanye upelelezi, aulize Mungu, kweli hiki ndicho kipawa changu? Hii level ambayo ninakaa kila wakati ni kukosa pesa, kila wakati ni kupata kukosa, hii ndio level yangu? Bwana, nataka unielezee. Mtu yule mama akazungumza na Mungu, sio kuangalia hivi tu, akajua huyu si mtoto wangu. Naye kuna watu siku ya leo watajua hii level ambayo ninaishi, hii sio level yangu, mimi sitakaa hapa tena, ninaondoka. Oh my God. O Roho Mtakaso, naomba ukashuke leo, guza watu katika akili zetu, katika mtu wa ndani, katika mawazo yetu, katika subconscious mind, katuguse ili tukaelewe mahali tupo sio mahali tunastahili kuwa. Oribashanda kaya labaya sipuka na mayanda. Tuingie katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 10 mstari wa 5 hapo chini. Liko uovu nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwenye yeye atawalaye, ya kuwa mpumbavu huwekwa mahali pa juu sana, na yule mtu ambaye ni wa dhamana hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wakipanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Oribashanda kana mazai. Hebu sikia. Kuna uovu umetoka juu ukakuja chini na umetoka katika kiti cha utawala. The evil is emanating from the seat of the ruler. Kuna watu wanatawala na ndio wanaachilia vile watu watakaa katika dunia hii. Na mwandishi anasema hivi, mhubiri, hili ni kosa, hili iko baa, iko uovu, iko kosa ya kwamba watu ambao ni wasomi, watu ambao wako juu wanachuchwa chini, na watu ambao ni wapumbavu hawana elimu ndio wanakaa viti vya juu, wanakaa pahali pa juu. Wale ambao ni maprinces, watoto wa wafalme wanatembea miguu, na kama siku za leo, siku zile walikuwa wanatembea na farasi wapumbavu, lakini siku ya leo tukisema wapumbavu wanatembea na V8 na maprado, na watu ambao ni watoto wa wafalme, tazama, wanatembea miguu bila viatu. Hii ni kosa. Kuna kosa iliko mahali. There is an error. There is an error. Na lazima tuirekebishe. Ni akina nani watarekebisha? Ni wateule wa Bwana, wale ambao wako na ufahamu wa neno la Bwana. Kama siku moja Danieli akaomba, akaomba, akajua kuna siku zimepita miaka 70 ile ambayo ilikuwa imeachiwa ya kwamba watakuwa katika utumwa wana wa Israeli. Akasema hapana, lazima nikaombe. Akaomba, akaweka mfumo wa maombi wa siku 21. Siku ya kwanza Mungu akamsikia, lakini mtawala ambaye ni Prince of Persia akazuilia maombi yamfikie mpaka wakati Mikaeli alichuka akapigana na yule Prince of Persia, majibu ikaashiriwa. Nataka niongee na mtu, kuna kosa linatoka katika kiti ambacho cha mtawala atawalaye. Kuna watu wamejifanya ndio watawala na wanatawala watu kupitia mauchawi, wanatawala watu wakiachilia mazingaumbwe na manuizo, maneno ambayo ni ya kusubaisha watu, maneno ambayo ni ya kufunga watu, wanafunga watu. Kuna watu hawatoki kwa nyumba zao, kwa boma zao, anazunguka pale tu katika boma ya baba yake, hata haendi katika mtaa huo mwingine. Ikifanyika aende siku moja, inafanyika kama ni surprise, kwa sababu wamefungwa, hawatoki pale. Hii ni kosa. Watu wamesoma sana, wana madigrii, CV zao ni wao, lakini hawana kazi. Wanafungilia maji mitaroni, mafuriko ya maji wakati mvua imekuja gharika, wamelewa. Wasomi, madaktari, mainjinia, walimu, watu ambao wanahitajika hawapati kazi kwa sababu kazi zao zimechukuliwa na watu ambao ni wapumbavu. Oh Bwana Roho Mtakatifu, tusaidie kurekebisha hili kosa. Hii ni kosa, lazima tuirekebishe. Horibashatakana. Oh Jesus. Reposhandakana mazai. Tutairekebisha namna gani? Huyu mama wakati amezaa aliangalia mtoto wake vizuri, akaona sura yake. Ambia jirani yako, mama akaona sura ya mtoto wake, akaona pua na macho na masikio, akaona midomo, ikaweza kujengeka katika akili zake. Wewe kuna maono Mungu amekupatia. Je, hiyo maono imejengeka katika akili zako? Unajua kile Mungu amekuita uwe? Inapatikana kupitia maombi. Lazima uombe. Huwezi ukakaa hivyo tu, kwa sababu kuna mtawala anachunguza mchana na usiku, aone nyota yako, aone utajiri wako ambao ni wa baadaye, aone siku zako ambazo ni za baadaye. Utakuja kuwa mfalme, utakuja kuwa daktari, mtoto wako atakuja kuwa pilot. Wao yule mtawala anakuja anabadilisha ile nyota ya pilot, anaibadilisha Mtoto wako anakuwa mpumbavu. Zile nguvu na uweza wa kuwa injinia inawekwa katika mtoto ambaye ni mpumbavu. Hii ni kosa, lazima tukakatae. Mama akaangalia wakati ilikuwa asubuhi, akaangalia akasema, ole wangu, huyu si mtoto niliyemzaa. Mahali hapa ambapo nimekaa katika kazi, this is not my level. I need to be the CEO. Uripachakakana mayada. My education, my CV does not look like I am supposed to be a sweeper. Ninakataa, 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 ninakataa. Na sio kukataa tu, akatambua moyoni, akajua kihakiri ya kwamba level hii sio yangu. Haleluya. Hata wewe lazima utambue level ile uko sio yako. Oh, makushandaka. Kuna wamama wanakaa kila wakati wanasumbuliwa na wazee wao. Angalia CV yako, angalia package ilitoka mbinguni. Wewe uliumbwa fearfully and wonderfully made. A package from heaven. Manageable. Gorgeous, beautiful lady. Kila wakati unalia tu. Mwendee Mungu useme, hii sio ambayo ilitoka mbinguni. Hii sio ndoa yangu ilitoka mbinguni. Ninakataa hii ndoa ya machozi. Hii sitanyonyesha hii ndoa mimi. Sitanyonyesha hii ndoa. Hii si yangu. Hii si yangu. Na ukatae. Haleluya. Kuna watu biashara zao ni kupipe in pesa tu. Unaweka pesa tu. Unaweka pesa tu. Lakini inaendelea kwenda chini tu, inaenda kutitia. Unaongeza stock, inatitia. Mwendee Mungu, mwambie imetosha, imetosha. Nimetambua hii sio biashara ambayo ilitoka mbinguni. This is not the package from heaven ya biashara yangu. Ninakataa. Ninachukua ile yangu. Haleluya. Ninaongea na mtu, umekuwa ukisumbuliwa na bosi wako kila wakati, anakuambia utaenda transfer, nitakuchuja kazi, wewe hufanyi kazi vizuri. Enda piga magoti, ambia Bwana, nataka ile package ambayo ilitoka mbinguni. Nataka ile package ambayo imetoka mbinguni. Hii si yangu hii, ninaikataa. Ninakataa. Nataka kurekebisha hii kosa ambayo imeletwa na mtawala wa dunia hii ambao ni Shetani. Wachawi wamechukua ile hali, ile nafasi yangu, wakapea mtu mwingine, wamechukua level yangu, wamepea mtu mwingine. Nimekataa hii, nimekataa hii. Oh, rababa shakatarabayada. Naongea na mtu. Horibashatayata. Lazima tukatae. Mama akafahamu huyu mtoto si wangu, huyu ni wa kubadilishiwa. Hata nikata matiti na kunyonya. Nakataa. Huyu na amekufa, nimekataa. Ako baridi. Biashara yako inakunyonya iko baridi. Tafuta ile iko joto ambao utatoka kutoka kiosk, unaendelea super, unaendelea, unakuwa retail, unakuwa wholesale, unakuwa supermarket, unakuwa mtu ambaye anakuwa na factory zake. Piga Yesu makofi, haleluya. Unaanzisha biashara ya kuku, kufuga kuku, unaleta 10, unaleta 100, zinaanza kutitia na magonjwa, zinaenda, zinaenda, zinadondoka, zinadondoka. Kataa, kataa. Sema mimi ni wa kuanzisha biashara na itasimama. Si biashara yangu itasimama, ndoa yangu itasimama. Hey, elimu ya watoto wangu itasimama. Hawatakuwa walevi tena, hawatachukua mihadarati tena. Pakata, kata, kata. Piga Yesu makofi, haleluya. Yeah. Ambia jirani yako, yeah. Ay. Muulize unasikia? Muulize unasikia? Hebu muulize wewe unanyonyesha mtoto gani? Ako baridi, amekufa au ako hai? Biashara yako iko hai au iko baridi? Kuna watu biashara zao wamepamba vizuri sana, lakini watu ni macho tu wanapita. Na tuko pa macho wanaenda. Mikate ni fresh, hata ulileta asubuhi. Mikate ni fresh. Lakini narudi nyumbani hakuna kitu. Unapika samosa, ambia jirani yako samosa. Watu wanaziangalia hivi. Sasa ukipika samosa 100 mtakula na nani? Wewe na mume wako na watoto. Hai, ambia jirani yako, hai.
Hukupikia boma yako, ulipika biashara. Sema ni biashara. Hey, naita biashara yangu njoo. Biashara iliyo hai njoo. Biashara iliyo hai njoo. Ndoa iliyo hai njoo. Mahali pa kuajiriwa palio hai njoo. Masomo iliyo hai njoo. Piga Yesu makofi. Nataka usimame, ukasirike, uitishe kile ambacho kimekufa, useme nimekataa. Sitaki kukaa katika baridi ya mfu. Ropo shaka. Sitaki kukaa na maiti, kataa kukaa na maiti. Makoserekete, riamado, raplasada, raplasada, kata, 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 kata. Hebu rudia nyuma yangu, sema Baba, katika jina la Yesu. Aya ya hapana. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo nimefahamu ya kwamba nitambue, niangalie vizuri biashara yangu, ndoa yangu, afya yangu, masomo yangu. Ikiwa nimebadilishiwa usiku wakati nilikuwa nimelala, ninakataa, ninakataa. Hii sio biashara yangu, hii sio ilitoka mbinguni. Ninataka ilitoka mbinguni, natoka afya yangu iliyotoka mbinguni, nataka ushindi wangu uliotoka mbinguni. Kataa, kataa, kataa. Rapokeseketerebe, riamakayando, raplasadayana, rapokesedekeyando, raplasidakayando, ramayando. Wewe sio mtu katika sina. Kataa, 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 kataa. Rapasakanamayando. Ukiwa umesimama hivyo tu, yule mama alilala. Ambia jirani yako alilala. Mtoto wake akatolewa mahali ubavuni, akaletewa mwingine ambaye amekufa. Lazima tukatae usingizi wa kifo, usingizi wa mauti. Ambia Bwana, niondolee usingizi wa kichawi. Mwambie niondolee usingizi wa kifo. Inulia Bwana sauti na ukatae usingizi wa kifo, usingizi wa kichawi, usingizi wa shetani. Toka, fire, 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 Holy Ghost, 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 fire. Rikoseterekete, marapo, marapo, rapara, rapara, rapara. Janikanelebekesene. Ah, raba, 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 raba. Raba, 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 raba. Raba, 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 raba. Raba, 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 raba. Raba, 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 raba. Hebu sikia. Ni nani alibadilisha kalenda yako ambayo ni ya kubarikiwa ambayo ilitoka mbinguni? Kalenda nzuri ya kukaa na afya njema, kalenda nzuri ya kufanikiwa katika maisha, katika biashara, katika ndoa. Nani aliondoa hiyo kalenda akakubadilishia na nyingine ya kukaa uko na pesa siku ya leo, leo kesho hakuna, ufukara, kuwa na pesa kidogo, kuwa na afya, siku nyingine hospitali. Yani mambo hiyo ya kubadilishiwa lazima tuyakatae. Inulia Bwana sauti na ukatae. Mwambie nimekataa kalenda, kalenda ambayo ni ya kifo, kalenda ambayo ni ya usumbufu, kalenda ambayo ni ya afya mbaya. Nimekataa, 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 nimekataa. Inulia Bwana sauti na ukatae katika jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa. Rapashanda rababu riamarabakasanda karabasai riamarikoria roboso roboshando robosai rebe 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 raba ya karabasanda raba sanda raba. Mwambie mimi nitasimama na afya njema, biashara yangu itasimama, ndoa yangu itasimama katika jina la Yesu. Nataka niombee mtu kwa haraka nimalize. Uko hapa unasema nimesikia ujumbe mchungaji. Nataka sasa nguvu za kufunua, nipate kujua sasa, nipate ufunuo wa kujua ile hatima yangu halisi ni gani. Sitakaa tena katika hali hii, nimegundua sio yangu, kama vile tumefundishwa. Njoo haraka kwa madhabahu ili tukaweze kufunguana.
The God who opens doors no man can shut.
God of everything,
No one like you.
No one like you, Jesus. No one like you.
No one like you,
No one like you, Master. You're the God of everything. No one like you.
You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of opens doors no one can shut. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, no one like you. No one like you, Father. No one like you, Master. You're the God of everything. No one like you. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, no one like you. No one like you, Father. No one like you, Master. You're the God of everything. No one like you. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything. No one can shut. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything. No one like you. You're not a man. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God who opens doors no one can shut. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Father. No one like you. No one like you, Father. No one like you, Master. You're the God of everything, no one like you.
Nataka uinue mikono yako miwili juu, ujisalimishe kwa Bwana. Urudie nyuma yangu, sema: Baba, katika jina la Yesu, alasiri ya leo nimegundua, nimejua ya kwamba nimenyonyesha mtoto asiye wangu. Hatima yangu isiyo yangu, ndoa yangu ya kufinyiliwa isiyo yangu, biashara yangu ya mateso isiyo yangu, afya yangu ya mateso isiyo yangu. Kuanzia siku ya leo, akili zangu na mtu wa ndani, naomba leo zikapata kuinuka, na macho yangu ya rohoni na ya mwilini, ili nikaone na kurudia ile hatima yangu kutoka mbinguni, ile afya yangu kutoka mbinguni, ile ushindi wangu kutoka mbinguni. Kuanzia leo ninakataa, sitakaliwa tena na mapepo. Ewe Bwana kanisaidie, ewe Bwana kanisaidie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.